Shemeji, huu mguu nimekujia wewe hapa.
Karibu sana, karibu sana.
Asante. Nia na mazumuni nimekuja kuzungumzia kuhusiana na swala la yule mtoto.
Sawa sawa.
Dada anamng'ang'ania ule mtoto kama mkonga wa tembo. Wachumba wametokeza, hataki kumuozesha. Mtoto kamaliza shule kafeli, lakini yeye bado anamng'ang'ania tu mtoto. Kisha kuwa mkubwa mzima ule atakuja kutuletea mimba hapa shemeji.
Hili swala unalokuja nalo wewe hapa kuniambia, naona mimi limeshanichosha. Barua ya kwanza imeletwa hapa. Mke wangu, mtoto anataka kuolewa huyu. Sitaki, mwanangu bado mdogo. Haya. Ikaletwa barua ya pili hapa. Bibie, tafadhali baba. Chelewa chelewa atamkuta mtoto si wako. Mtoto atakuolewa, sitaki, nimeshakwambia tena usiniingilie kwenye masuala ya maisha yangu, mimi na familia yangu. Huyo mtoto wangu, wewe kazi yako ni ulezi, lea tu. Usiniingilie habari yote, mwanangu haolewi. Hey. Sasa sijajua dadako ana maana gani, ana ushauri gani, ana mipango gani, siwezi nikamuingilia, yeye mwenyewe ana akili zake.
Itakuja kutukuta fedhea kwa sababu ya yule mtoto. Barua ngapi zimeletwa za ule mtoto? Mtoto kafeli shule, eh? Mtoto saizi ilitakiwa awe amepata mumewe, yuko nyumbani kwake. Wewe mwenyewe shahidi shemeji kuhusiana na swala langu mimi. Eh? Mimi mpaka leo naota mvi, mimi sijaolewa. Wachumba wanajitokeza, hawataki kumuozesha mtoto. Tutafedheheka sisi hapa shemeji.
Ile embe ishaiva ile tayari. Pale lipo likidondoka watu wanatia mdomoni. Kwa hiyo nachokuomba wewe, tafadhali ongea vizuri na ndugu yako, ongea vizuri na familia yenu pamoja. Mimi nishaongea, nimemaliza, sina la kusema.
Shemeji, nimekufuata wewe kwa sababu yule mke wako unaweza ukakaa naye chini ukaongea kuhusu na swala hili.
Mimi nachoona mimi kwangu nimeshindwa. Haya maneno nazungumza mimi, mwanao mwenyewe ni shahidi, anasikia kila jambo. Mimi usije tena mkanitia mdudu puani. Sawa? Kamuulize vizuri dadako maana yake nini kumkataza mwanao asiolewe, atakufahamisha. Ili kwangu mimi limekuisha. Au mkakae kikao wenyewe kwa familia nyumbani, mmalize hili tatizo.
Dada sio mwelewa. Mimi nimemwambia, ananiambia oh, wewe kama umekosa mume si mwenyewe bahati yako mbaya. Haya, bahati yangu mbaya mimi, anataka mlisishe na mwanawe.
Kwanza kamuone dadako.
Mimi nimekuelewa shemeji. Nitazidi kukaa naye, ila naomba na wewe unisaidie, na ndio maana nimekufuata. Naomba unisaidie, ongea na mke wako, mtoto aozeshwe yule, hatutaki fedhea sisi katika familia yetu. Mimi naondoka. Nataka kutuaibisha tu hapa. Na namfuata huko huko.
We nenda. Nanipa mtihani usiokuwa na majibu tu. Dada yako mwenyewe hataki. Mwanawe mwenyewe anataka kumweka sampo. Mimi nitaelewa vipi rafiki? Mwache. Kama atakapoona kuna namna gani vipi ya maisha yake mwenyewe, haya. Pengine anataka kumgeuza katika shughuli zake anazojua yeye mwenyewe, haya. Mimi sina jipya. Nenda kaona na dadako. Da.
We mzee we. Kwani we mzee unanitafuta nini mimi? Kuwa mume hoja na wewe au? Yaani wewe kumtuma shemeji yako anifuate kule bondeni eti mtoto aje kuolewa, mtoto aolewe. Nyinyi wewe na shemeji yako kitu gani mnachonitafuta? Kwa ugali wako unakula hapa nyumbani? Kwa hivi visukari vyako robo unavyoleta hapa nyumbani ni vyakula. Kwa hiyo unaona mwanangu anakula anamaliza sana sukari zako, unga wako, si ndio? Sasa nasema hivi, mwanangu yule ni mwanangu mimi, kalala tumboni miezi 9. Nimemzaa kwa uchungu. We ni baba tu kama mababa wengine. Sitaki mtoto wangu kumfatafata. Nasema mwanangu haolewi. Naomba ulielewe hilo. Mwanangu haolewi. Wewe nao shemeji yako. Nao shemeji yako kama pamemshinda hapa, aondoke tu. Sio kunifuatilia madaraka ya nyumba yangu. Wewe ni baba tu.
Naona una jambo sio bure. Mdogo wako kaja hapa na nikorofisha na maneno chungu mzima na michapo mingi mingi hapa. Kwa nini we na dada hamtaki kumsababisha mtoto wenu aolewe? Nikamwambia ninachokuomba tafadhali chonde. Madhali umefika wewe, mimi sitaki nikwambie kila kitu hapa. Mtihani tuliofanya sisi hapa mzito na mke wangu. Barua ya kwanza imeletwa hapa, mtoto aolewe kakataa. Barua ya pili imeletwa hapa, mtoto aolewe, mimi mwanangu hajakuwa. Leo wewe unakuja kunielezea habari hizi hizi. Sasa mimi nikueleweje wewe? Mwanawe hajakuwa. Kwa hiyo ninachokuomba wewe teremka bondeni ukaonane nayo. Alafu akueleze shida yake, mtoto abaki hataki kuolewa ana maana gani? Lakini sio kunibwatiza hapa ngwa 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 ngwa, mimi sipendi. Tena sina haja habari hizo mimi. Sio kaja hapa na foka foka bila utafikiri kama mimi ndo nimwambia mtoto asiolewe. Wewe mwenyewe hutaki na mimi nishaona sitaki basi. Kaeni mtengeneze maisha yenu. Embe hizo kuna ziona mbichi sasa hizi zikidondoka hizo tayari zimeshataka kuliwa. Ukiziweka zinaoza. Sasa unachomng'ang'ania leo abaki hapa unataka kufanya nini?
Ah, kwa hiyo ugali wako anamaliza. Sasa nakwambiaje? We mume wangu sitaki tuvunjane heshima na sitaki tugombane kwa hili swala. Mimi nasema mwanangu sitaki aolewe. Mwanangu sitaki aolewe. Sasa usinilazimishe mimi mwanangu ni aolewe. Kwa hii chai yako unaleta asubuhi kula kwa mwanangu ndio unaona anamaliza.
Mimi sijakula.
Au ulivyonioa mimi ulijua sina mtoto?
Wewe unang'ang'ania kukataa kuolewa, unataka kumpeleka wapi yule? Una mitaji gani ya kumfanyia yule mwanao yule? Eh? Au unamweka hapa kama kifurugobe tu akae ndani? Wewe kula hata ukalikokwenda mimi nitawasaidia hata kula, lakini ninachokwambia ndoa ni heshima kidunia. Na mtoto anafikia hatua ya kuolewa, hii ni hadhi na heshima unapata wewe mzazi. Mtoto anazurura zurura mitaani unafikiri una furaha gani? Unajisikia nafuu sana? Unajisikia raha sana mtoto akizurura zurura mitaani unaona watu wanamchezea chezea.
Ndio nimesema sitaki kunifatafata. Huyo shemeji yako ang'ang'anie mwanangu mimi aolewe. Ndoa kama mali yeye mboni hajaleta hata barua hapa kusema mchumba huyu akaolewa. Sasa sitaki. Tena sitaki. We baba, we baba, we mume. Sijui mume. Sitaki kumng'ang'ania mwanangu eti aolewe. Amalize ugali wako. Na yule anakaa sababu yangu mimi. Umenielewa? Mimi nikiondoka na yule anaondoka. Sasa sitaki.
Wewe nenda zako tu. Mtoto atakaye kuolewa atakaye kuolewa. Unataka kumpa nani? Kakako mwingine mtoto akae naye? Eh? Hii mambo gani mnafanya? Watoto wanafikia kuolewa mnang'ang'ania asiolewe asiolewe. Nyie mnamaanisha nini sasa kwa hili? Mnatuletea matatizo nyie watoto kubaki mitaani humu. Mtaletewa mimba isiyokuwa na baba alafu mpate shida kuwalea. Ha? Shauri yako. Kwani mimi ninakuwa na ziada? Wewe na mwanao hapa mimba imepatikana, utajua la kufanya. Lakini hapa silei tena mtoto zaidi ya huyo mwingine mimi.
Hii barua ya tatu hutaki kumuozesha mtoto. Una lengo naye gani? Na mtoto kila siku anazidi kuwa mkubwa. Eh? Dada yangu, wewe ni dada yangu. Unatufedhehesha, mtoto atakuja kutumbua au kutuvua nguo. Embu kuwa mwelewa. Chukulia mfano halisi mimi, mpaka nafikia umri huu mimi sijaolewa. Eh? Au unataka huyu awe kama mimi? Dada, nakushauri mimi kama mdogo wako.
Naomba iwe mwanzo na mwisho kuingilia swala eti la mtoto wangu mimi kuolewa. Alafu wewe na huyu shemeji yako naona kuna agenda hapa. Hapa kuna agenda. Yaani kuna siri ambayo mlioificha wewe na shemeji yako. Kwa hiyo unaona huyu mtoto anakuzibeni. Isitoshe, hata siku moja hujawahi kuleta kiroba cha unga ndani. Hujawahi kuleta hata sukari. Kusema robo ile watu wale. Leo unaona hasara huyu mtoto alivyokula vyakula vya babake kufikia, si ndio? Sasa nakwambiaje, iwe mwanzo na mwisho. Huyu ni mtoto wangu mimi, kalala tumboni miezi 9. Umenielewa?
Dada.
Na nimemzaa kwa uchungu.
Dada.
Nimemzaa, nisikilize.
Huyu mtoto ni wa kwetu wote. Umenielewa? Fedha itakayokukuta wewe ndio itakayonikuta mimi. Dada, hii barua tatu kwa nini unataka kumwozesha mtoto? Eh? Maana yake nini unafuga mtoto mkubwa mzima nyumbani hapa au unataka tulete mimba hapa? Dada, hebu kuwa mwelewa kwanza. Ya kwanza imepita, ya pili imepita, ya tatu dada yangu. Kweli? Unataka kumfanya nini huyu? Kuna bwana umemwandalia huyu? Au unataka awe kama mimi? Eh? Wewe mwenyewe ujiulize dada. Nisipokuambia mimi atakwambia nani?
Ah, sikufezeka kwako wewe utangulia ukubwa. Mbona hujaleta hata barua siku moja? Wewe na huyu mkubwa nani? Wewe ni mkubwa, mkubwa wewe na huyu mkubwa wewe. Mbona wewe hujaleta barua hata siku moja? Au uko unakutembea Fatima bwana?
Hakuna hata mtu alokosea njia tu akakwambia leo nataka nikuoe, akakudanganya tu kaleta salamu hapa nyumbani. Sasa iwe mwanzo na mwisho kumng'ang'ania mwanangu mtoto mdogo eti aolewe aolewe, anapunguza nini? Hivi vyakula vya babake ndivyo kula? Eh? Wewe bado unakula?
Dada, kuwa makini katika hili. Kuwa makini, atatuletea ujauzito hapa nyumbani. Atatuletea mimba. Kama ulijui.
Umemaliza? Umemaliza?
Nimemaliza.
Umemaliza?
Nimemaliza.
Sasa mimi ndio mzazi wa huyu mtoto. Kuanzia leo ili swala ndani ya nyumba life. Huyu mwanangu haolewi, mwanangu haolewi. Huyu ni mtoto wangu mimi, kalala hapa miezi 9. Kama imekushinda ukimuona kichefuchefu kwamba haolewi na atoke katika nyumba hii, wewe nenda, una wazazi wako, mimi ni mdogo wangu tu.
Mimi na wasiwasi na wewe kuhusiana na huyu mtoto. Kuna mganga wako itakuwa kakwambia usimuozeshe huyu mtoto. Hakuna kitu kingine. Maanake kungekuwa na kitu kingine usingemkatalia mtoto kuolewa. Barua ya tatu hii inakuja. Utaki mtoto kumuozesha. Maanake nini? Kuna kitu unacho wewe dada juu ya huyu mtoto. Na hii itakuja kujulikana. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna mtu akukwambia zaidi ya mimi mdogo wako.
Ziwe 3, ziwe 7, ziwe 14. Sitaki mwanangu aolewe. Nenda bwana, nenda.
Sitoki.
Eh? Bakia wewe, mimi naondoka.
Mtu gani huyu asiyekuwa mwelewa? Mtoto wako unataka umuuze au unataka umfanyishe biashara?
Mbona umekuwa mnyonge hivyo mwanangu? Nini mama?
Mami, sielewi mazungumzo mliokuwa mnazungumza muda ule.
Ndio alokutia shaka ya mwanangu?
Ndio.
Oh. Mwanangu, yaani wala usiwe na shaka na usikae unyonge namna hiyo. Mimi nimekufanyia mpango kwa mjomba wako Ngayoma mjini, si unamjua? Ili akufanyie mpango uende VETA.
Kweli?
Kweli mwanangu, usijali mwanangu. Wewe ndio mwanangu.
Mami, nilikuwa sijui mpango wenu. Mimi nilikuwa najua nawe una support ili mimi niolewe.
Mwanangu, wewe ndio kitoto cha peke yake, ndio kijana jike changu, ndio kilembo changu. Nilikuwa nabwata kwa kukutetea wewe, kujua kwamba mwanangu bado mdogo na elimu bado unahitaji elimu. Ndio maana nikawa nakemea, sitaki swala wewe uolewe. Mimi mama yako nimekulia hapa kijijini, shule zenyewe za Kayumba. Ndio maana nikapiga kelele, sitaki uolewe mwanangu. Kwa nini uolewe?
Mimi mwenyewe kwanza bado mdogo. Kwa hiyo sasa hivi mimi bado sijafikia.
Kweli mwanangu? Ah, vizuri sana, vizuri sana mwanangu, vizuri vizuri.
Maana mimi mwenyewe nimeshachoka kukaa shamba. Nataka hata niende mjini kidogo sasa.
Unakwenda VETA mwanangu.
Kweli?
Eh.
Nitashukuru mama.
Unakwenda VETA mwanangu.
Basi sawa, mimi ngoja niende ndani.
Haya, nenda mwanangu. Ah, kitoto changu hicho. Kitoto chenye pekee hicho cha kike. Kimoja, eti aolewe aolewe. Unataka kunivurugia maisha mimi ya mtoto wangu baadaye. Ah!
Mwanangu, nimekuta hapa nisikilize mimi mama yako mdogo mwanangu. Umenielewa mwanangu? Usimsikilize mama yako. Mama yako yule kachelewa. Umenielewa mwanangu?
Hivi nyie mna maana gani na mimi kwa kweli? Wewe na baba kila siku mnapigania hili. Mimi niolewe niolewe. Mimi nashirikiana na mama kwa kweli. Mimi sihitaji kuolewa, nahitaji kusoma. Mimi bado mdogo, mama mdogo. Hivi mbona unaona kweli mimi naokolewa kabisa wa kwenda kudumu kwenye ndoa mimi na mwanaume kabisa, namuita mume wangu sijui nini na nini. Mimi maisha hayo siyawezi.
Mimi hapa siheshimiki kijijini kwa sababu ya kutokuolewa tu. Naitwa malaya mimi, naitwa mdangaji mimi, kwenye vilabu vya pombe mimi ndo kila aina ya matusi naambiwa mimi. Mwanangu, hii barua ya tatu unapoteza bahati mwanangu wewe. Eh? Wangapi waliosoma hawajaolewa mpaka leo?
Kama kuolewa ni bahati. Hata huko nakwenda kusoma, naweza nikabahatisha mwanaume akanioa. Lakini kama bahati ni ya kwangu ni ya kwangu. Hakuna binadamu yoyote yule anaweza kuziba riziki niliyokuwa nayo. Kama kuolewa ni dili, kwa nini wewe mpaka sasa hivi hujaolewa upo nyumbani?
Si ndo maana nakwambia bahati niliyoipoteza mimi usije ukaipoteza wewe mwanangu.
Mama mdogo, mimi siwataki hao wanaume. Mimi nahitaji kusoma. Yaani mama, yote yale mliokuwa mnaongea mama, nimemsupport yote. Yaani yote ya muhimu nimeona mama alikuwa anaongea. Na mama kasha nitafutia, kasha niunganisha huko mjini nikasome.
Wewe acha ujinga we mtoto we. Acha ujinga, bahati wanaitafuta wenzio hiyo mtoto. Eh? Kwa hiyo mmeshakaa mmeambizana na mamako huo pumbavu, hutaki kuolewa kweli?
Mama mdogo, kama kuolewa dili, olewa wewe. Ukishaolewa wewe, mimi nikiona matunda kwenye ndoa yako, basi mimi nitaolewa. Lakini kwa sasa hivi nahitaji kusoma.
Haya, nenda kasome. Kama hiyo elimu yako ndio itakuwa mume wako. Nakwambia uhalisia kwangu mimi sasa hivi unanikatalia. Unasema mimi nahitaji kusoma, nafanya nini sijui? Shauri yako mwenyewe. Utakuwa uolewi hivyo hivyo. Unaona watoto wenzio hapa kijijini wote wameolewa. Wewe unaniambia nataka kusoma, ndio mlivyokaa mkashauriana na mamako.
Mama mdogo na msimamo.
Mchumba wa tatu huyu. Ha? Acha ujinga wewe.
Mimi wote siwataki kuolewa mama mdogo.
Mtoto mpumbavu sana huyu. Wameshakaa wameambizana ujinga na mama. Na wale wako nikuone unakuja hapa tena. Pumbavu wewe. Mama kisha muingiza ingiza sumu za ajabu ajabu. Nataka kusoma, nataka kusoma. Wangapi waliosoma na hawajaolewa mpaka leo?
Mama nini? Mpaka saizi hujapika. Yaani mimi nipike, nikateke maji, nifagie uwanja, we kiguu na njia tu mitaani kuzurura zurura, si ndio?
Mami, nilienda hapo jirani anifunge mabutu, maana nywele zangu zilikuwa zimechakaa sana.
Nywele zenyewe hizo. Hata mimi naweza kusuka.
Alafu nimekutana na mama mdogo.
Ehe.
Mama mdogo mambo yake yale yale ya kila siku. Mimi kuolewa.
Haya, umemjibu nini ninavyokuambia kuolewa?
Ananiambia anataka niolewe, sio wachumba mshakuja kama watatu wametoa posa, mimi sitaki kuolewa, mimi nashirikiana na wewe kama mchawi, mama unanishinikiza kila siku kusoma kusoma kumekuwa kusoma. Kama kusoma wenzangu wamefikia wapi? Wanasoma lakini wapo hapo kijijini.
Kwa hiyo leo mimi nimekuwa mchawi. Wakati yani nimemlea tangu mtoto mdogo mpaka anafika vile. Leo mimi nimekuwa mchawi. Mwanangu umefanya vizuri. Ng'ang'ania msimamo wako huo huo ili upate kusoma. Asikushawishi eti uolewe. Kataa kuolewa. Umeelewa mwanangu?
Mimi nimemkatalia, nilimwambia mimi siwezi nikaungana na wewe. Mimi mamangu mimi naungana na alilosema mamangu.
Vizuri sana. Yule mamako mdogo kuna kitu mimi anatafuta. Mamako mdogo mpaka na baba yako. Manake wao ndo wanang'ang'ania uolewe, uolewe. Kwa nini wanang'ang'ania hivi? Na nini wanachonitafuta mimi?
Mami siwezi nikaolewa sasa hivi. Mimi nataka kusoma. Lakini mama mdogo amekuwa kila siku akipinga hili. Kuolewa kumekuwa kuolewa, nikamwambia kama kuolewa dili. Wewe mbona hujaolewa mpaka sasa hivi upo nyumbani?
Sasa mimi nasema mwanangu, ng'ang'ania mkakati huo huo, usikubali kuolewa na asikushawishi wewe mamako mdogo. Sasa na mimi wewe mamako mdogo na kazi naye. Ila nakwambia tabia ya kuzurura mchana kutwa mpaka usiku sitaki. Kuanzia leo marufuku kuzurura. Anokutaka atakufuata hapa hapa kwenye mji wako. Umenielewa?
Mimi nimekuelewa mama, mimi niko na wewe sambamba. Mimi nadhani siwezi nikakuangusha.
Basi mwanangu usipate tabu. Nenda ndani, kuna mchele hapo, chambua, pika. Umenielewa zonda langu? Ah, nenda kapike mwanangu. Mchele uko hapo, chambua upike. Huyu mamake mdogo, huyu mamake mdogo. Huyu mimi naona anataka udugu uvunjike. Na akiendelea kunifuatilia kwa swala hili la mwanangu, udugu utavunjika. Tena utavunjika, sikubali katu katu mwanangu aolewe. Huyu na shemeji yake kuna kitu anachonitafuta ni mimi. Na kitu gani? Mbona anapenda sana kunichimba chimba sielewi? Eh?
Oh, mambo. Vipi mbona unashangaa? Kuna bwana.
Wewe kwani matatizo gani wewe?
Sasa unikune, kwa hiyo unataka kunikuna? Shida hata ukoje? Kaa vizuri. Sasa unachokiogopa nini?
Yaani naogopa nini? Kwani unataka nini mpaka niogope nini?
Sasa wewe hapo nini ambacho unakiona kigeni ambacho unakuwa wewe una sita sita, sasa unachokiogopa nini?
Sio na sita sita. Hii heshima kitu cha bure, sawa? Kwa nini unafanya hivyo na misingi gani wewe?
Mimi nakupenda.
Na mimi nakupenda mwanangu. Kwa hilo sina wasiwasi. Kukupenda na kupenda na nakujali sana.
Sasa mimi mwanao, kwani mimi umenizaa wewe?
Sasa hata nisipokuzaa hapa mbona kulea mimi sio mwanangu wewe?
Ah, mimi sio mwanao bwana. Mwanao si yule wa kiume shule na nani yule?
Sasa kama mwanangu wa kiume yule sina saizi yako wewe, sasa wewe unakuja kufanya nini kwangu mimi?
Ah. Mimi siwezi nikatoka na yule mtoto mdogo bwana.
Ah.
Kwanza vijana vijana hao wanasumbua sana.
Basi wakuzee ndo analeta karaha, madhali wale wanasumbua wewe, hebu toka kwanza niondoke.
Mimi nakutaka bwana, nataka kufanya hata mapenzi.
Hilo uwezo hilo sina nafasi hiyo kwanza. Sasa wewe mamako kenda hapa, akikuta hapa namna hiyo utakuja kusemaje?
Mama mwenyewe arudi sasa hivi bwana.
Wewe unajuaje kwamba rudi saa hizi na mtu uko shamba hapo sasa hivi huyu anarudi hapo?
Arudi bwana, wewe unakuwa na uoga gani?
Ah.
Mwenyewe sina uoga wowote.
Wewe kama unaoga wewe, lakini mimi namheshimu na kumuogopa mke wangu.
Sasa unanisukuma nini baba?
Ah, bana nenda bana wewe, hebu toka bana hapa.
Yaani baba sijui upoje.
Nipoje namna gani? Hebu subiri basi. Wewe kama kukaa sehemu kubwa sana, hebu kaa huko nikusikie shida yako nini? Eh?
Mimi na nani bwana. Angalia hata vifungo vya shati wenyewe kufunga shida.
Wewe usinifunge joto lote ile kazi gani unanifunga funga nguo yangu humu, hebu niachie bana.
Sasa jojo
Joto lote nimekaa hivi mwenyewe kwa taratibu zangu hapa, sio kala kala sipendi.
leo ni sambala bwana.
Bana wewe.
Sikia basi.
Kwa nini una matatizo gani?
Sasa unakuwa shida gani wewe naye?
Hebu nipishe, hebu nipishe, pisha pisha pisha. Mtoto huyu unanitia balaa.
Sasa kuna nini?
Toka hapa.
Ah, unakuwa kama mtoto mdogo baba bwana.
Mimi mtoto mdogo nimekuwa lini kwani nimesikia nini?
Baba.
Nini?
Baba.
Nini?
Sasa unaenda wapi?
Wewe niache niende ndani kafanya shughuli zangu kapumzike.
Sasa nao unaenda kufanya nini? Kwani hapo unachokiogopa nini bwana?
Mimi siogopi chochote kile, wewe tulia hapo. Lakini wewe una matatizo gani wewe sasa?
Kwani una shida gani?
Mimi sina shida, nishakwambia nenda kapumzike, kafanya shughuli zako ndani huko kama unataka kwenda ndani ndani.
Basi njoo ndani basi baba. Unajua mama si hayupo, yeye arudi sasa hivi.
Lakini wewe mbona unataka kunitafutia nini? Hata kama yupo mama wewe inakuhusu nini sasa?
Njoo basi.
Nije wapi bwana? Hebu niache mtu. Wewe unajua wewe niache. Kwa hiyo wewe una wajibu nini?
Nini sasa?
Wewe kitu gani wewe lakini mbona unafuja wewe?
Unachokiogopa nini?
Wewe nikuta nimelala, hebu pumzika bwana, hebu.
Upumzike nini?
Sasa kwani una shida gani?
Nitapiga kelele, nitapiga kelele.
Kelele ya nini?
Nitapiga kelele unanibaka. Kwa tulia basi.
Kwani wataka mkutapa hapo juu nani hapa?
Tulia bwana.
Sasa nitulie kitu gani? Kwani unataka nini?
Sasa unachokiogopa nini?
Eh?
Mama mwenyewe hata hayupo.
Mamako hata kama hayupo akija sasa hivi utamfanyia nini hapo? Hebu niachie basi, hebu ngoja ngoja. Ngoja basi kwanza. Wewe mbona una matatizo wewe kitu gani?
Subiri sasa. Mbona sasa ambacho unachokiogopa hapo nini?
Eh? Kila kitu kinaandaliwa, sio basi kupukupu tu jambo lote ulifanyie kwa sababu gani? Eh?
Uone kwani mimi na ugeni na wewe unakuwa unaogopa.
Hata kama ugeni haupo, lakini jambo lote linatakiwa maandalizi. Chakula unakula hapo si njaa bwana. Tulia basi, mbona unanikandamiza hapa ndugu yangu, na hata hewa yenyewe si vizuri.
Yaani unakuwa kama mtoto wewe naye.
Hata kama ni kubwa, lakini kila chochote mtu anakula anaposikia njaa.
Ah.
Wewe unamlazimisha kula mtu njaa haioni?
Mimi mama akija nitamwambia kama hivyo hutaki. Mimi tulichofanya jana nataka turudie na leo bwana.
Basi kesho sio leo.
Mimi nataka leo.
Kesho sio leo, ngoja bwana, mbona unaniumiza unasumbua?
Basi twende ndani.
Sitaki. Nenda kapumzike ndani.
Twende bwana.
Lakini kwa nini unanikarahisha wewe kita kitu namna hiyo kila wakati?
Twende, mbona unakuwa mbishi?
Sasa sio mbishi wakati mwingine, kwa nini unaniletea tabu?
Amka bwana. Amka mama kabla hajarudi basi.
Basi nitaamka kwa wakati wangu.
Haya amka.
Nenda.
Amka sasa twende ndani.
Bana ndani tanguliaga basi kama ndani.
Amka basi twende. Sasa unachokangania hapa nini?
Nasema tangulia basi nakuja. Wewe tangulia ndani.
Twende bwana kabla mama hajarudi.
Tangu nishakwambia sawa ndio tangulia nakuja. Basi tangulia nakuja.
Basi uje.
Nakuja.
Hakuwa mbishi mbishi.
Kwani mtoto anatafuta nini mimi? Anatakia nini kwenye uadui ya maisha yangu? Huu ni uadui kwenye maisha yangu ananifanyia huyu mtoto. Ananitafutia balaa huyu. Sasa ulilotaka ndo limekuwa. Nilikuwa nalipigia kelele sasa ndo limekamilika hili. Daktari kisha tuambia na wewe umemsikia mwenyewe kwamba uwezekano wa kutoka umekaa vibaya. Sawa.
Sasa ole wako. Nilisikie taarifa hizi kwa mtu yoyote yule. Kweli nitakachokufanyia kibaya sana. Nilikukataza toka zamani mwanangu, sio mambo haya. Huu sio mchezo mzuri. Wewe mwanangu umekuja juu, umeshika hatamu, sikubali sikubali, baba mimi sikubali. Sasa unaona matokeo yake haya.
Mzee usijali. Na usiwe na shaka juu yangu, mimi siwezi nikamwambia mtu yoyote kuhusu hili.
Sasa mimba haifichiki, hata kama usipomwambia mtu, lakini tumbo halifichiki, litazidi kukua, watu watalijua.
Hamna, usijali juu ya hili. Mimi nimeshakuahidi, siwezi nikamwambia mtu yoyote kuhusu mimba hii. Hata kama wakijua, ila hawezi wakajua nani alinipatia. Nitajaribu kuwakopa kopa ili mradi nifike kujifungua, kwa usijali juu ya hili.
Ah, kama ushapanga mipango kama hiyo, basi mimi sina wasiwasi na hilo.
Usiwe na shaka, naomba tumwahi mama kabla hajarudi.
Nimekuita hapa mwanangu, kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa sana ndani ya nyumba hii. Sawa mwanangu? Sasa wewe, mimi nataka uwe ndio mwokozi wa nyumba hii, kuinusuru kusiwepo na mgogoro wa aina yoyote. Dada yako hali yake sio nzuri, mjamzito. Sasa ujauzito nataka kukabidhi wewe uwe wa kwako.
Unikabidhi mimi mimba ya dadangu? Inawezekana vipi mzee?
Wewe sio kila unachokula chote umekilima. Sawa?
Sasa mzee, mimba ya dada unikabidhi mimi, mwanamume anamtia mimba yuko wapi?
Eh, wala. Hilo ndio nilikuwa nataka wewe ulifanyie kazi.
Nimkabidhi huyo mwanamume.
Ngoja kwanza, usiwe papala, ukabidhi ufanye nini? Kwani kukuta mimi hapa nilikuwa sina akili? Nimekuta mimi hapa kwa sababu maalum. Na wewe ifanye kazi maalum ili tuokoe nyumba yetu usilete mtihani. Sawa? Hiyo mimba ni ya kwangu.
Eh?
Hujasikia?
Mimba ya dada ni ya kwako wewe?
Eh.
Kwa hiyo mzee unamaanisha kwamba wewe umetembea na dada, si ndio?
Hiyo habari zake ndefu sana.
Si binti yako huyu?
Nasema hizo habari zake ni nzito sana.
Baba, kitu gani ambacho kimekuta mpaka umeamua kutembea na dada?
Siri ya nyumba ni ndani ya nyumba na siri za nje ni za nje. Huwezi ukatoa habari za ndani ukazileta nje, hiyo ni aibu.
Tatizo gani mzee? Wewe ni kama hii ni aibu.
Sasa ndo maana nikakwambia tafadhali linda heshima iwepo ndani ya nyumba hii, usilete ikatokea mtihani. Tunakukabidhi hiyo mimba iwe ya kwako, unamlea ndugu wako.
Mzee, umefanya jambo moja la aibu sana. Hivi hawa majirani hapa watatuangalia vipi sisi? Jamii nzima kwa ujumla itatuonaje sisi mzee? Baba, haya ni mambo ya aibu sana. Kikweli mimi siwezi. Na sipendi uniambie mambo kama haya. Siwezi.
Wanangu, hamtaki kuelewa mlolongo wa maisha unavyokwenda eh? Na mkiambiwa mnakuwa wakaidi eh? Wewe unamlea wewe si mdogo wako? Hutaki udugu wenu uendelee? Wewe uko peke yako. Huna dada, huna kaka. Mwanangu, kwa nini usisikilize mimi nalokuambia?
Vipi? Mbona umechelewa?
Nina matatizo makubwa sana. Yamepelekea mpaka kuchelewa.
Matatizo gani?
Wewe acha tu. Na bonge moja ya sokomoko. Na nikianza kuhadisia hapa, story itakuwa ndefu sana.
Akili haiko sawa, una matatizo. Shida nini?
Shida ipo. Nadhani dadangu Daswemo namfahamu vizuri.
Aha, sema fanyaje?
Siwema ni mjamzito.
Siwema mjamzito? Sasa hapo wewe shida yako iko wapi? Au kinachokuumiza wewe kichwa ni nini? Siwema mtoto mdogo? Siwema anaweza kufanya kazi zote za nyumbani, anapika, anaosha vyombo, anachota maji. Alafu kikubwa zaidi, Siwema hasomi. Kusema labda mwanafunzi utahofia hilo kuwa na mimba. Shida iko wapi?
Kwa hiyo nataka kuniambia mtu akiwa hasomi, anajua kupika, anajua kuosha vyombo, akiwa mjamzito ndio sio tatizo kwake?
Mimi naamini tatizo hakuna kwa sababu sio mtoto mdogo kwanza. Pili, hasomi kusema labda mtahofia huyu ni mwanafunzi kapata mimba itakuwaje, sijui serikali nini. Hamna, yupo tu nyumbani. Kama kapata mimba hanakaa na atazaa. Shida iko wapi?
Na kibaya zaidi, kitu ambacho kinaichanganya akili yangu, mamangu mdogo amenipatia kazi ya kumtafuta mtu ambaye alomtia mimba Siwema. Sasa hicho kitu mimi ndio kinazidi kunichanganya akili yangu. Na hata sijui nitaanzia wapi. Ni mtu wa karibu yangu.
Rafiki yako?
Hapana, ni mtu ambaye ananihusu kabisa yani. Sasa naanzaje kumwambia mamangu mdogo kwamba ule mtu mimi namfahamu?
Si ndiye rafiki yako ama mtu wa ndani mtu gani?
Ni bora hata angekuwa rafiki yangu. Maana angekuwa rafiki yangu nisingeweza kumficha. Ningemtaja tena kwa haraka sana ili mada iweze kukamatwa. Lakini mtu ambaye mtia dadangu mimba ni mtu ananihusu kabisa.
Unajua nashindwa kukuelewa. Umegawa kazi umtafute mtu alompa mimba Siwema. Mtu alompa mimba Siwema unamjua. Ila unashindwa kumtaja eti ni mtu wako wa karibu. Nakwambia rafiki yako bado pia unasema naye sio rafiki yako au bado ni sokomoko. Nashindwa kukuelewa ujue. Kwa hiyo mtu alompa mimba Siwema ni nani? Ambaye wewe mdomoni kwako anakuwa mgumu sana kumtaja.
Kabla sikutajia huyo mtu, naomba niahidi kitu. Je, nikikutajia huyo mtu hautakuja kumtaja?
Sitaweza kumwambia mtu. Wewe niambie.
Kweli?
Kweli?
Chonde chonde. Nakuamini sana.
Teko, kama unavyoniamini, sehemu zingine niamini na hilo pia. Niambie, sitamwambia mtu yoyote na kuahidi.
Ile mimba ambayo unaiona Siwema anayo ni mimba ya baba.
Ah? Unasemaje?
Ni mimba ya babangu.
Ah? Baba yako Mzee Kimeza. Makubwa.
Na kibaya zaidi, babangu Mzee Kimeza amefika mbali kabisa. Ameniambia kwamba nifanye kila njia nimtongoze Siwema. Na nikishamtongoza basi ile mimba ambayo Siwema anayo ijulikane kwamba ni ya kwangu mimi.
Wewe umelichukuliaje hilo swala?
Lakini mimi katika hili nimekuwa mkali sana. Nimekuwa nikimpinga babangu. Babangu amekuwa anielewi baada ya mimi kukataa. Na babangu amekuwa mkali sana. Sasa mpenzi wangu, hapa nilipo mimi nimechanganyikiwa sana. Na ndio maana mwanzo nilipofika hapa nimekuambia nyumbani kuna bonge moja ya sokomoko. Matatizo makubwa. Sijui mpenzi wangu ananishauri nini katika hili. Maana hapa nilipo sielewi. Nimekuwa kama mfa aliye hai. Sina mbele, sina nyuma. Nimekuwa tu kama gari moshi.
Bado tu nikwambie kwamba hilo tatizo unapaswa ukae na kutulia. Ndio uanze kulijadili vizuri. Na sio njiani kama hapa. Utazidi kuchanganya akili. Kwa hiyo tuta tukaenda kukaa chini kwa baadaye, kwa muda mwingine utakaa utaanza kulijadili. Sawa mpenzi wangu.
Odi. Afadhali nilivyokukuta. Maana habari yako?
Salama, habari?
Safi.
Vipi, mbona una shangwe hivi?
Yaani na shangwe haswa. Na kitu kimenikaa hapa shoga yangu. Tena kimenikaa.
Kitu gani?
Ingaje nimeambiwa niweke siri lakini nimeshindwa kuvumilia. Nimeamua nije nacho. Kikulacho kinguoni mwako shoga yangu. Upo?
Unamaanisha nini?
Siku zote wewe na dada yako mnapata tabu kumtafuta mwanaume aliyempa mimba mwenenu Siwema. Mnahangaika mashariki, magharibi, huku na kule, mchana na usiku. Kumbe mtu mwenyewe mnamwacha ndani.
Unamaanisha Mteleko ndo kampa mimba dada yako?
Tuzake una haraka. Wala angekuwa Mteleko, tungesema kwa vile sio dada yake baba mmoja mama mmoja. Ila ni shemeji yako, mume wa dada yako.
Unasemaje wewe?
Hivyo hivyo ulivyosikia Maya.
Sikutegemea kama unaweza kuwa mnafiki kiasi hicho. Yaani wewe umepita huko kote, umewagombanisha gombanisha watu, umeona uniletee upuzi kama huu asubuhi hii, si ndio? Hivi wewe unamaanisha shemeji yangu ndo agombana na dadangu? Au amchukia mwanae? Kwa hilo umechelewa. Umeelewa eh? Kwa hilo umechelewa. Sijawahi kupata kuona mtu mnafiki kama wewe. La! Shemeji yangu kupigana kote alikokuwa anapigana kwa sababu ya ule mtoto aolewe. Kwanza kamlea mwenyewe, cha kwanza. Cha pili alikuwa anapigana aolewe ule mtoto apate kwenda kwa mumewe. Leo hii shemeji yangu ndo amtumie ule mtoto? Si kama mtoto wake yeye mwenyewe, japokuwa sio yeye, sio babake. La! Mwanamke mnafiki wewe. Mwanamke mnafiki wewe. La! Kwa hilo ndugu yangu umechelewa.
Sikiza nikwambie Mosi, shoga yangu. Mtu yoyote hapa kijijini hataweza kuamini hili ninalolisema mimi, kwa sababu wewe na shemeji yako ndio mlikuwa mnapambania kwamba mtoto yule haolewe.
Kumbe unalijua hilo.
Kwa hiyo hiki ninachokiongea kwa yoyote hataweza kuamini, hata wanakijiji wote hawataweza kuniamini. Ila huo ndio ukweli mama. Umetaka elewa, hukutaka kaa hivyo hivyo. Ila huo ndio ukweli.
Ukweli gani ambao uko nao wewe? Ukweli gani? Hukuniletea unafiki hapa asubuhi? Yaani ulichokitegemea sicho kabisa. Haiwezekani, haiwezekani jambo kama hilo kufanya shemeji yangu kumfanyia mwanawe. Yule mtoto wake kamlea kuanzia baki wa bado mdogo mpaka leo. Leo hii unaniletea unafiki namna hiyo?
Mimi nimekuja kuwapa tu njia kamili na ufumbuzi kamili, msipate sababu sana ya kuhangaika. Mtu mwenye munaye ndani. Leo hii mimi tena naonekana mnafiki. Mimi tena nataka kugombanisha ndoa ya dada yako na mumewe. Nataka kuwagombanisha familia yenu. Asante mama.
Huna lolote na kwa hilo umechelewa. Na mtu aliyempa mimba atapatikana. Inawezekana ni ndugu yako, ni ndio maana umekuja kuwachongea familia za watu. Unategemea dadangu atagombana na mumewe? He, kwa hilo umechelewa bibi. Fanya uondoke.
Sasa umetaka elewa, hukutaka hacheni.
Msaada gani unaweza kunipa wewe? Msaada gani utanipa mimi wewe?
Haya.
Eh? Kama sio unafiki, kama kugombanisha familia za watu.
Kwaheri mama.
La, sikutegemea kama unaweza kuwa mnafiki namna hiyo. La, unataka kuharibia watu siku asubuhi asubuhi hii. Leo binadamu mnafiki, sijapata kuona mtu mnafiki kama wewe. Ondoka zako, yani sikuhitaji kukuona tena hapa. Umekuja, mtizame kule. Shemeji, dada, nimetoka huko nitokako, mguu wa kwenu.
Karibu.
Mambo yaliyonikuta huko, watu wa kushikiana panga, visu na kuuana. Kwa habari nilizozipata huko. Dada na shemeji, yaliyonifika huko mazito. Nimeona hili jambo nikikaa nalo litakuja kuleta hatari katika hii familia yetu. Kaja tukae, kaja kunieleza mazito dada, siamini. Tukae, kaja na neno, anasemaje? Mtu aliyemtia mimba Siwema, yuko humu humu miongoni mwetu. Kikulacho kinguoni mwako dada.
Eh? Usitake kuniambia Mteleko ndo alomtia mimba dada yake?
Mimi mwenyewe nimeshangaa hivyo hivyo.
Kumbe nani mtu huyo?
Dada, aliyemtia mimba Siwema, ni shemeji.